Taarifa kuwa klabu ya soka ya Simba imepanga kumtambulisha mtendaji mkuu mpya kutoka Afrika Kusini ambaye amekuja kuchukua nafasi ya mtendaji mkuu wa sasa Bwana Crescentius Magori. Klabu ya soka ya Simba imepanga kuwa ya kimataifa na imedhamiria kweli kweli kufanya hivi, na hii ni mikakati ambayo imepangwa kufanyika ndani ya klabu hii. Sio mtendaji mkuu tu ndio ambaye anakuja, bali pia klabu ya soka ya Simba imepanga kumleta afisa habari mpya kabisa ndani ya timu hii. Anakuja kuziba nafasi itakayoachwa wazi na afisa habari mkuu wa sasa Bwana Haji Manara. Huyu hapa Bwana Haji Manara akizungumzia haya.
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri.
Na mtendaji mpya ameshaanza kazi.
Yupi?
Mtendaji mpya wa klabu ya Simba kutoka Afrika ya Kusini anatajwa kwamba ndio amekuja kurithi mikoba ya Crescentius John Magori.
Sasa taarifa ya Simba imetoka kweli kuhusu jambo jamaa?
Magazeti mbalimbali, vyombo mbalimbali vya habari vimenukuu vikitangaza pia tasafu mpya ambayo South Africa huyu anakuja kuanza nayo kazi.
Mimi sasa kama imetangaza wakati taarifa haijatoka ya Simba itakuwaje mimi nizungumze? Mimi nazungumza taarifa rasmi za Simba brother, zungumze taarifa zisizo rasmi za Simba. Zikiwa taarifa rasmi za Simba zitatangazwa kwa mujibu wa utaratibu ambao tunao ndani ya club, lakini hizo sio taarifa rasmi za Simba. No matter nini kitakachotokea au kikana ukweli kiasi gani, lakini sio taarifa rasmi za Simba. Simba na utaratibu wake wa utoaji taarifa, sio huo.
Na hizi taarifa kwamba afisa habari amepatikana mpya pia, zote hizi bado ziko chini ya kapeti
Mimi ndo naona kama wewe unavyoona tu kwenye mitandao, basi mimi naendelea kazi yangu tu, wala siwezi kusema na nini eh?
na utetereki kabisa, utetereki kabisa,
Sasa nitetereka mimi ndo msemaji wa Simba, tetereka nini shehe? Unakuwa msemaji wa Simba tunatetereka kaka eh?
labda utetereki kwa maana hizi taarifa za mitandao tandao hizi hazikushtui au ni kama ni porojo porojo kama maneno yako unavyoyaitaga yale.
Msemaji wa Simba ngoja kwa vile kitenge, wewe unanifahamu miaka mingi sasa, unanijua mimi nilivyo. Ili mimi naweza nikatetereka na taarifa kama hizo kweli? Kweli Haji huyu unayemjua? Mimi naona wanatetereka wale wale wanaoandika, wale wale wanajibu, wale wale wanasema, wale wale wanatoa majawabu, wale wale wana comment, wale wale wanatoa mawazo, wale wale wanashauri. Mimi nadhani tukae tukijua kwamba Simba hii ilianza na wazee wa miaka hiyo ya 1930s huko, wakaja kizazi kingine na kingine na kingine na kingine, kikaja cha kina Evans, cha kina Zinrage, cha kina Mzee Dalali, cha kina Baruchawi, cha kina Kasanda, cha kina Juma Salum, cha kina Mohamed Kavinga.
Cha kina Hassan Hassano, cha kina Hassan Hassano, kina Kasim Mohamed Dewji.
Sasa hivi vyote haya kina Hassan Hassanomo, wote hao baadaye ilikuja kizazi chetu kikaondoka, kitakuja kingine na kingine na kingine, na utaratibu wa kawaida tu. Kwa hiyo kwamba hakuna Magori hawezi kukaa milele Simba, mimi siwezi kukaa milele Simba, na kiongozi mwingine yoyote hawezi kukaa milele Simba, kwa sababu klabu itaendelea kuwepo.
Kwa hiyo
Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mimi niwaombe washabiki wa Simba na wanachama wetu, katika kipindi hiki mambo mengi yanaandikwa, mambo mengi yanasemwa, na unajua mtu kuja Simba kufanya kazi Simba, kila mtu sasa hivi lazima atamani kufanya kazi katika klabu kama Simba. Zamani ilikuwa wakubwa ukiambiwa waje kufanya kazi Simba hawezi kukubali, lakini leo unaona kama hivyo inazungumzwa Simba na mtu kutoka South Africa kwa CEO. Maanake ukubwa wa klabu sasa ni kubwa sana, kwa kila mtu anaona kwamba sasa ndio fursa ya kuja Simba. Mimi niwaombe kipindi hiki watulie, concentration yetu tuipeleke kwenye mechi dhidi ya Mozambiki siku ya Jumapili, na kesho nitazungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo. Period. Msemaji wa Simba amezungumza, mtu mwingine anakaa kimya.
Simba ina mikakati mingi sana ambayo imepanga kuifanikisha ili iwe timu yenye mfumo unaoeleweka. Vitu kama uwanja wa Bunju, wachezaji wa Kibrazili, mwekezaji ndani ya klabu ambaye ni Bwana Mohamed Dewji Mo, kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kati ya hivi kuna vitu ambavyo tayari imekwisha vikamilisha, kama kufanya akaunti yao ya Instagram kuwa na kitiki cha blue, yaani akaunti kuwa verified, na pia imefanikiwa kuifunga klabu ya soka ya Azam FC mabao 4. Wanalambalamba hawa walifunga mabao 4-2 kwenye mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii iliyopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.